Issue ya Coffee Cherry Fund imetajwa kila sehemu tumeenda. Jana tulikuwa Tinderet, hata hapa bado wakulima wanalia. Hii pesa kwani ilikuwa ni PR ama ilikuwa pesa ya ukweli? Manake mashinani bado hii pesa haijapatikana. And therefore we'll continue encouraging us, and I want to say as a committee we'll be committed on this. Tutaita CS Munya akuje ajibu maswali, atuambie kila mkulima wa kahawa na kila cooperative wamesaidika kwa njia gani kupitia kwa pesa ya Coffee Cherry Fund. And
Nimwambie tena Peter Munya, labda amekuwa na kazi mingi sana kule Nairobi na polisi za serikali, amesahau hii Kipkelion, hii Nandi bado ni Kenya. Tumkumbushe ya kwamba hapa kuna coffee farmers wengi ambaye wanaamini rais wao anaitwa Uhuru Kenyatta na wanaamini rais si muongo. Sasa rais alipotoa bilioni 3 ya Coffee Cherry Revolving Fund, wewe Munya unataka kuaibisha rais, na kabla rais hajapata hiyo habari ya kuvute kazi, wewe toa pesa ya Coffee Cherry Revolving Fund ifikie wakulima wote wa taifa ya Kenya. Na tunataka kumwambia Waziri Peter Munya tukiwa hapa Kipkelion leo ya kwamba CMA imepea license cooperative unions, moja yao ikiwa Kipkelion Coffee Mill ya Meru, ya Murang'a, ya Machakos na sehemu zingine 5. Wacha kuinterfere. Kama tumepewa na CMA, wameshafanya utafiti wakajua sisi tunaweza kuuza. Hii mambo ya kiburi ya kujifanya kwa sababu wewe una bendera, bendera yako ni kidogo, hata ile tunawekaka kwa shule ni kubwa kuliko hiyo yako. Wewe wachia hii wakulima wauze kahawa yao, wapate pesa yao, wasomeshe watoto wao. Pili,
We once went to Ruiru Coffee Research Institute, and we realized, or rather we established a number of things, that the research institutes that we have are no longer being funded adequately. And that is why we want now to make sure that we have functional and well-funded Coffee Research Institute. Any institution that does not do research, that institution is born to fail. And that is why we want to put in more energy.
We are not asking a board that will have a lot of charges. We want a board that is accountable to the farmer, accountable to the industry, and accountable to everyone. Not accountable to coffee board. Mnaelewa vizuri? So that this is a very good board that will run the issues of farming and try to make sure that coffee is actually one of the best in this country. Ukienda Brazil today imekuwa industrial nation. Lakini ilianza na kahawa. Ndio wakaanza kujenga viwanda kubwa kubwa. Hata sisi pia hapa. That's why when we talk about marketing, tutaanza kuanzia planting mpaka sales, na hatutaki middleman hapa hata kidogo. Kwa nini tuanze an extra cost unnecessarily? Mimi ni mkulima wa kahawa myself. Alafu naambiwa tuende Nairobi tufanye hii, tuende Nairobi tufanye warehousing. Na saa zingine I don't want to insinuate that the warehousing sometimes wanafanya some funny games. Saa zingine unaenda wacha kahawa yako Nairobi na kurudi nyumbani. It was very good. Saa zingine utapata sio vile uliwacha.